Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, tumekutana tena siku ya leo katika darasa letu hili la adhkar na dua pamoja na nasaha mbalimbali ambazo kwamba tunazileta katika chaneli yetu hii. Na niwaombe wale ndugu zangu ambao wanapita katika darasa zetu hizi lakini bado hawajasubscribe, wasubscribe ili waweze kupata faida kubwa sana ambayo mara kwa mara tunaileta katika vipindi mbalimbali katika darasa zetu hizi. Leo biidhnillahi taala nakwenda kuwaleteeni dua ambayo mtu kama atakuwa na maumivu makali, ana maumivu ya mwili, kuna sehemu zinamuuma, basi anaweza akashika sehemu hiyo na kisha insha Allah biidhnillahi taala akasoma dua hii ambayo leo nitakwenda kuifundisha hapa. Na baada ya kuisoma dua hiyo, basi maumivu yake hayo yote yatakuwa yameondoka biidhnillahi taala. Kwa ni vyema ukasikiliza mwanzo mwanzo mpaka mwisho ili ukaweza kuondoka na faida hii ambayo leo tunakwenda kuieleza biidhnillahi taala. Ndugu zangu katika imani, kabla sijaletea hii dua, maumivu yako ya aina nyingi sana. Kuna maumivu mtu anaweza kayapata, yale maumivu ya kawaida, labda kalala katika sehemu ngumu, ama mazingira aliyolalia sio mazuri, ama akapata maumivu labda kaanguka, ama labda kuna kitu kimemgonga, anaweza akapata maumivu ya sampuli kama hiyo, sampuli ya kwanza. Lakini sampuli ya pili, kuna baadhi ya maumivu mengine yanasababishwa na wachawi, shekhe. Na nitawapeni dalili ya maumivu ambayo yanasababishwa na wachawi. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu wanapolala usiku huwa wanaota yale alkawabis, ajinamizi. Yani mtu kalala alafu anaota kama vile amekabwa, pumzi zimbana, mtu kama kamlalia katika shingo na kumtoa hawezi, alafu akiamka asubuhi anakuwa ni mchovu, anapata maumivu kweli kweli. Au mwingine usiku anaota kama vile kapigana na mtu, alafu akiamka asubuhi yake huwa anajikuta na maumivu sana. Ukiona hali kama hiyo, jua ndani yake ndugu yangu kuna miguso ya kichawi. Hiyo nayo ni sehemu ya maumivu. Au kuna mwingine yeye akiingia kitandani usiku, maskini ya Mungu, usingizi haupati, huwa anakaa sana kitandani mpaka kwenye saa 9, saa 10, yani ule muda unapokaribia adhana ule ndio muda ambao kwamba yeye analala muda ule. Kwa hiyo hata anapokuja kustuka asubuhi yake, basi mwili wake huwa unamuuma sana. Haya nao ni maumivu, lakini maumivu haya yanasababishwa na miguso ya kichawi. Mwingine anaweza akawa amelala ndani vizuri, lakini kila anapolala basi usiku anastuka stuka, anastuka stuka. Ukiona na hali hiyo vile vile, mtu huyu mara nyingi anakuwa na maumivu sana ya kichwa, na muda mwingine huwa anapata maumivu ya kiuno. Haya nayo ni maumivu, lakini maumivu haya yanasababishwa na miguso ya kichawi. Kwa hiyo kuna maumivu ya miguso ya kichawi na kuna maumivu ambayo hayasababishwi na miguso ya kichawi. Cha kufanya wewe nini? Cha kufanya hapa nimekuchanganyia. Kama itakuwa maumivu yako ni ya kichawi, unakwenda kujitibu, na kama maumivu yako itakuwa ya kawaida tu, si miguso ya kichawi, pengine unafanya kazi ngumu na wewe magunia huko Kariakoo, si kitu gani, lakini una maumivu kwa sehemu zinakuuma kabisa. Kuna mwingine goti lake hili goti linamuuma sana, akafanya kila tiba, amechua, amefanya nini, lakini bado goti linamuuma. Basi wallahi lazim, chukua hii dua, nenda kaifanye biidhnillahi taala, utakwenda kuona habari yake. Kuna mwingine maumivu yake ni mkono, yani mkono unamuuma tu bila sababu, atachua, atachukua dawa, atatumia, lakini mkono unauma tu. Basi leo chukua hii dua, nenda kaitumie biidhnillahi taala. Kuna mwingine maumivu yake ni shingo, kuna mwingine maumivu yake ni kichwa, zikifika nyakati za jioni basi kichwa kinamuuma sana. Kama hali kama hiyo nayo, basi leo inshallah nenda kachukue hii dua iwe kama tiba kwako, nenda kajisaidie biidhnillahi taala. Na kuna mwingine maumivu yake ni mgongo, mgongo unamuuma sana. Tena kama amekaa chini hivi, ukimwambia nyanyuka ghafla hivi hawezi, lazima ajivute, utasikia ee. Ukiwa na hali kama hiyo, Basi leo walillahi alhamdu, unakwenda kupata dua ya tiba ambayo utakwenda kuitumia wewe mwenyewe biidhnillahi taala, na utakwenda kuondosha maradhi ambayo kwamba uliokuwa nayo katika mwili wako. Kwa hiyo ni dua muhimu sana, kila mmoja akaijua, kila mmoja akaishika na akaenda kuitumia ili kwenda kuyaondoa yale maumivu ambayo tunayo katika miili yetu, kwenda kuyaondoa yale ambayo yanatusumbua katika miili yetu, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, dua zipo, dua zipo, dua ndugu zangu zipo. Sema tu bahati mbaya watu wengi wa hatuamini dua, na wengine wamepoteza imani ya dua kwa sababu kwamba anaomba sana dua, lakini mafanikio ya dua yanakuwa hayapo, kiasi kwamba inapelekea kuna baadhi ya watu wameondoa kabisa imani ya kuamini dua, na hata mtu unapomwambia kwamba dua hii inasaidia, yeye ana habari hiyo. Basi inshallah sasa twende nikakufundishe, nikakuelekeze namna gani utaenda kwenda kuisoma hii dua. Nitairudia hapa mara nne, kila dua nitairudia mara nne ili uweze kushika, na maelekezo nitakuwa ninakupa jinsi gani utakwenda kufanya kutokana na maumivu yaliyokuwa nayo, kama maumivu ya kichwa, kama ya mgongo, kama ya misuli, kama una miguso ya kishetani, maumivu sijui ya tumbo. Lakini dua hii sharti lake watakiwa ushike ile sehemu inayouma, yani ushike ile sehemu inayouma alafu ndio unafanya dua hiyo. Unashika ile sehemu inayouma alafu ndio unafanya dua hiyo biidhnillahi taala. Na hapa nitoe nambari yangu ya simu kwa wale ambao wanakuwa na maswali, kama sehemu hajaelewa vizuri, basi anaweza akaniuliza swali inshallah nikamjibu kama atakuwa hajaelewa vizuri. Nambari zangu ni Tigo ni 0773 11 0001 na Airtel ni 0793 052 052. Twende sasa nikakuelekeze. Kila dua moja nitaielekeza hapa mara nne. Nitaielekeza mara nne ili uishike vizuri. Hii ya kwanza inaanza hivi, utasoma bismillahi mara tatu. Yani bismillahi, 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 a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa hadhiru. Narudia kwa mara pili dua hiyo. Unasema bismillahi, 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 a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa hadhiru. Nairudia tena kwa mara pili. A'udhu bismillahi, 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 a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa hadhiru. Nairudia kwa mara ya nne kama nilivyosema. Unasema bismillahi, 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 a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa hadhiru. Hiyo ni dua ya kwanza kabisa nimekuletea na nimekusomea taratibu ili uweze kuikamata na uweze kuisoma dua hiyo. Sasa ukimaliza kusoma dua hiyo, utasoma na suratu Al-Ikhlas kwanza tatu, bimaana qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hii utaisoma mara tatu. Baada ya hapo utasoma tena surati Nas, yani qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Hii nasi nayo utaisoma mara tatu. Baada ya hapo utasoma ayatul kursiyu, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, na kuendelea mpaka mwisho wa hiyo aya. Hii kursiyu utaisoma mara moja. Narudia maelekezo. Hii dua ya kwanza ambayo ni bismillah bismillah bismillah, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa hadhiru, hii utaisoma kwanza. Lakini wakati unaisoma dua hii hakikisha umeshika ile sehemu ambayo kwamba wewe inakuuma, kama ni kichwa, kama ni mguu, kama ni sikio, kama yani ile sehemu inayokuuma kwanza utakuwa umeishika wakati unasoma dua hiyo. Utaishika ile sehemu ambayo inakuuma. Ukishaishika, ukishaisoma, ndio utakuja kusoma na sura hizi. Kwa nini usome sura hizi?
Pengine maumivu yako wewe kuna mchanganyiko ndani yake, sio maumivu ya kawaida. Pengine maumivu yako yanasababishwa na miguso ya kichawi au miguso ya kishetani, kwa unachanganya na lakini kama itakuwa ni maumivu ya kawaida, unaweza kusoma tu peke yake dua hiyo ikatosha vile vile. Kama unahisi kuna miguso pengine ya kichawi, utasoma na kul huwallahu, bi maana kul huwallahu ahad Allahu samad mara tatu. Utasoma kul a'udhu birabbin nas malikin nas mara tatu. Utasoma kul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Hiyo nayo mara tatu. Baada hapo utasoma ayat al-Kursiyu mara tatu. Kisha baada hapo, wakati unasoma vitu vyote hivyo, hakikisha mkono wako umegusa au umeshika ile sehemu ambayo kwamba wewe inakuuma, au kama unamsomea mtu basi umemshika ile sehemu ambayo kwamba yeye inamuuma, isipokuwa tu kuna sehemu nyingine hazifai kushikwa. Labda mtu sehemu inayomuuma ni mbeleni huku, huwezi kumshika mtu, au matakoni huwezi kumshika. Kama ni sehemu hizo, basi unaweza kumshika kichwa. Kuna sehemu hapa inaitwa lubu, ukamshika nini, ukamshika kichwa, ukaendelea na shughuli kama hiyo. Kwa hiyo hiyo ni dua ya kwanza. Lakini baada ya hapo utakwenda kuhitimisha na dua hii inayosema Allahumma rabbi arahumma rabban nas idhhibil bas ishfi anta shafi la shifauka la shifaa illa shifauka la yughadiru saqama. Narudia tena hiyo mara pili, inasema Allahumma rabban nas idhhibil bas ishfi anta shafi ishfi anta shafi la shifaa illa shifauka la yughadiru saqama. Nitairudia tena kwa mara ya pili dua hiyo inshallah, ili uweze kusikiliza na uweze kuelewa kama ulivyosikiliza na kuielewa ile ya kwanza. Na hii nitairudia kwa mara ya pili kwa faida yako ili uweze kusikiliza na uweze kuielewa, na baada hapo basi uweze kuitumia. Narudia tena hii ya pili, inasema Allahumma rabban nas idhhibil bas ishfi au ashfi anta shafi la shifaa illa shifauka la yughadiru saqama. Hii ni dua ambayo utaisoma. Wakati unaisoma basi umeshikilia ile sehemu ambayo kwamba wewe inakuuma, kama ni sikio, kama ni kichwa, kama ni nini. Yani wakati unasoma basi hakikisha ile sehemu inayouma ndio umeishika, unaisoma dua hiyo biidhnillahi taala. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapa inshallah. Tukutane katika kipindi kijacho na darasa lijalo la adhkar na dua, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie wale ambao wanapita katika darasa zetu hizi na tayari wamesubscribe, kwa sababu ukisubscribe faida yake unakwenda kuzipata darasa hizi ambazo kwamba tunazileta, unazipata wewe kwa wakati. Ndio faida ya mtu kusubscribe channel yetu hii. Lakini yule ambaye hajasubscribe, muda mwingine darasa limepita leo unalipata baada ya wiki moja, baada ya wiki mbili, inakuwa kidogo mtihani. Kwa hiyo ndio maana naomba siku zote baada ya kusikiliza mada zetu hizi, basi usiache kupita bila kusubscribe ili uweze kuzipata darasa zetu hizi kwa wakati na mada zetu hizi kwa wakati, kwa sababu faida yake ndio kama hii ambayo tunapeana hapa. Pengine sehemu nyingine uweze kupata faida kama hii, lakini hapo unapata mafundisho kama haya, unapata darasa kama hizi bure kabisa bila kutumia gharama ya aina yoyote ile. Na tunatoa nafasi mpaka maswali. Kama mtu ana swali basi anaweza akaacha comment yake hapo chini inshallah. Na wengi wanasema sheikh, tuandikie tuandikie, na leo hii nitaiandika hapo chini, hii nitaiandika hapo chini ili muweze kuandika na nyinyi katika karatasi ili uwe nayo. Pengine mwingine kusoma Kiarabu hajui, basi tunaweza tukaiandika hata kwa lugha ya Kiswahili ili uichukue na uwe nayo na uende kuitumia biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zangu la kumalizia tu la mwisho, tusisahau kulala kwa dua. Tusisahau kulala kwa dua, kwa sababu wenzetu watu wabaya, wachawi, washirikina huwa hawalali, watufuatilia mguu hadi mguu, nyayo kwa nyayo. Kwa hiyo wao huwa hawalali. Kwa hiyo wewe Muislamu usilale bila dua. Inshallah tulale kama alivyoelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tufate mwenendo wake Bwana Mtume Muhammad, tukilala kisunna, tukilala kwa dua na imani kabisa, wachawi washirikina hawawezi kutudhuru hata siku moja. Basi kwa leo tutaishia hapa katika darasa letu hili. Tukutane katika kipindi kile kijacho katika darasa lijalo la adhkar na dua, na inshallah Mwenyezi Mungu awajalie, awafungulie wale wote ambao wamesubscribe channel yetu, Allah awatengenezee mambo yao Na wale ambao wanapita wakalike darasa zetu, basi Mwenyezi Mungu afanye sahali katika mambo yao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.